Kwa majina naitwa Brigadier General Marco Elisha Gaguti, mkuu wa mkoa wa Mtwara. Nimekuja mchana wa leo kuhakiki pia zoezi linaloendelea la kushusha pembejeo hasa salfa ya unga, yakiwa ni mwendelezo wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba mikoa ambayo inalima zao la korosho inapatiwa ruzuku ya pembejeo, na mwaka huu kama ilivyofanya mwaka jana tumepata ruzuku ya pembejeo za korosho kwa wakulima wetu wa korosho. Na huu ni mwendelezo wa zoezi ambalo limeanza takriban miezi mitatu iliyopita. Na mpaka sasa, kwanza nipende kutoa taarifa kwamba tushapokea pembejeo kwa maana madawa ya maji lita 1,470,000, takriban asilimia 80 ya mahitaji yote ambayo yapaswa kufanyika, na tuendelea kupokea mzigo. Kwa upande wa madawa ya unga au salfa ya unga tushapokea kilo 4,300,000 tani 4,000.3, na leo kama unavyoona meli inaendelea kushusha. Katika meli hii upo mzigo wa kilo 5,623,000 ambao tutaendelea kupokea. Kwa hiyo hapa ndiko ambako viuatilifu hivi vinapokelewa kwa maana kilimo cha korosho kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikoa yote inayolima. Kwa mkoa wa Mtwara tumeendelea kupokea na kuzigawanya kwa wakulima kama ilivyokusudiwa, kwa sababu kazi itakuwa zikafanywa kazi katika mashamba. Kama mkoa, kwa maana ya salfa ya unga katika kilo milioni 4 laki tatu zilishapokelewa, kilo milioni 2.3 zilipokelewa katika mkoa wa Mtwara na kusambazwa katika halmashauri zote 9 kwa maana ya wilaya zote 5. Ili kwa upande wa viuatilifu vya maji tulipata katika ule mgao tulipata lita 804,000 ambazo nazo tayari zimeshaanza kusambazwa katika maeneo yetu mbalimbali ya mkoa wa Mtwara. Tutaendelea kusimamia mapokezi ya mzigo uliofika leo na tutaangalia bodi ya korosho ifanye mgao kama ilivyofanya ili uende maeneo mbalimbali ya Tanzania ambako inataka kwenda kutumika. Kama mkoa, sababu inashukia hapa, tutasimamia kuhakikisha kwamba baada tu ya kupokelewa na kuhakikiwa mzigo huu unaoshuka leo, basi usambazwe kwenye mikoa yote ambayo inapaswa kupata mgao huu wa pembejeo kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Kwa mahususi kwa mkoa wa Mtwara, baada tu kupokea na kuhakikiwa, ni lazima hatua za haraka zichukuliwe kisha mzigo huu sasa unakwenda kwa wakulima kama ilivyokusudiwa. Rai yangu na wito wangu kule kwa watendaji kama mamlaka za wilaya na hasa kwenye kata ambako kuna zile kamati za pembejeo za kata na vijiji, mzigo huu au viuatilifu hivi vifike kama ilivyokusudiwa. Tuna maelekezo tushatoa na mwongozo ushatolewa, wazingatie miongozo tuliyoitoa na viuatilifu viwafikie wakulima kama ilivyokusudiwa. Kwa walio jaribu kukiuka taratibu, na tumechukua hatua. Nipende kutoa taarifa pia katika wilaya ya Tandahimba kuna takriban lita 400 zilijaribu kuchepushwa, tunashikilia watu 12 katika hatua hizo. Katika hao wanne ni watumishi wa serikali na nishatoa maelekezo. Nipende kutoa taarifa kwamba tumewasimamisha kazi watendaji wawili wa vijiji na maafisa kilimo wawili ambao walijaribu kuhujumu zoezi hili. Kwa hiyo ndio kama fundisho kwa wengine kwamba tunapofanya zoezi hili umakini uelekezwe kama ambavyo serikali imekusudia kwamba wasimamie zoezi hili, viuatilifu viwafikie wananchi kama ambavyo imekusudiwa. Na hao tutakamisha taratibu za kisheria, watafikishwa katika vyombo vya sheria mapema iwezekanavyo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Na swali
Kwa wananchi wako wa Mtwara, labda tayari mzigo anaona umefika, inaweza ikachukua muda gani ili kuweza kuwafikia wao mashambani?
Tulichojipangia ni kwamba baada tu ya kuhakikiwa hapa, magari yatatoka hapo moja kwa moja kwenye destination au kwenye maeneo ambayo kuna magala ya halmashauri. Lakini pale kwenye magala pia hatukai. Tumepanga magari, kwa mfano ukienda wilaya ya Nanyumbu, gari likifika haliishi kwenye gala tena la chama kikuu cha ushirika, linakwenda moja kwa moja kwenye maeneo ambayo ni ya wakulima kwenye kata zao kwa ajili ya mgao. Kwa hiyo na imani ndani ya siku 3, ndani ya masaa 72 yajayo, wananchi wa mkoa wa Mtwara wataanza kupokea viuatilifu katika maeneo yao ya mashamba. Lakini pia niendelee kuwashauri kwamba wazingatie maelekezo tuliyowapa ya matumizi sahihi ya viuatilifu ili tuweze kupata matokeo tunayoyategemea. Tumekusudia kuongeza kukuza uzalishaji wa korosho baada ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kutupa nafasi ya kutupatia pembejeo hizi bila gharama yoyote.
Langu moja dogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kupokea mzigo huu pamoja na maboresho ambayo yamefanyika kwenye bandari, nini matarajio ya mkoa wako kwenye uchumi?
Ndiyo. Kwanza kwa mambo mawili makubwa. La kwanza nafikiri itakuwa ni muhimu napomalizia maongezi yangu na waandishi wa habari kuendelea kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa alilofanya kwa niaba ya Watanzania wengine kutoa pembejeo hizi za zao la korosho bure katika msimu huu wa kilimo kama alivyofanya msimu uliopita. Niendelee kumhakikishia Mheshimiwa Rais sisi wasaidizi wake katika ngazi za mikoa na wilaya tutaendelea kusimamia zoezi kwa uadilifu mkubwa kuhakikisha kwamba matazamio yake ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata pembejeo hizi kwa wepesi, kwa uharaka na bila kupenyezwa yanazingatiwa. Na kama nilivyosema, Pale ambako kutatokea upungufu tutachukua hatua sahihi kama ambavyo tumechukua katika zoezi lile la kwanza. Lakini kubwa zaidi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwepo wa bandari ya Mtwara, kwa maboresho yaliyofanyika na kuwezesha bandari hii kuendelea kupokea mizigo mikubwa na meli kubwa kama hii ambayo tunaiona hapa na nyingine ambazo zimeshatangulia kuja. Na yatupa fursa kama mkoa sasa kupanuka kwa kiuchumi kwa kweli, na tunaanza kufikiria maeneo mengine kuboresha bandari ya Mtwara kwa maana ya kuangalia maeneo mengine ambayo tukayahudumia. Hivi karibuni tulikuwa tunaongea na balozi wa Tanzania nchini Malawi, nafikiri ni jana, kwa ajili ya kutumia bandari ya Mtwara kwa ajili ya mizigo inayokwenda upande wa Malawi badala ya kwenda kujazana kule Dar es Salaam. Kwa hiyo ni matumaini yangu mkoa huu na upande huu wa kusini mwa Tanzania utafunguka kama ilivyo azma ya serikali, ufunguke kiuchumi, uweze kutoa mchango mkubwa zaidi kwenye uchumi wa Tanzania. Awali ya yote kwamba hili jambo ni la kwetu sote, na kama ambavyo unafahamu serikali imepiga marufuku aina yoyote ya uuzaji wa bidhaa kama mazao kwa ujumla wake katika mfumo isiyo rasmi. Bidhaa zote au mazao yote yanatakiwa kuuzwa katika mfumo rasmi, ikiwemo swala zima la korosho. Kwa hiyo kimsingi kuna njia nyingi za kupambana, kwamba kwanza ni kuwawezesha wakulima wenyewe, sababu mkulima anapotoka kuuza bidhaa kabla hajafika wakati, maana kwamba ana changamoto ya kiuchumi. Kwa hiyo ndio maana tumejaribu kuwaunganisha wakulima na taasisi za kifedha mbalimbali ili kuweza kuwasaidia pale ambapo kuna mahitaji ya fedha. Hiyo ni mojawapo ya njia ya kupambana na kangomba. Lakini la pili ni kusimamia taratibu na sheria ambazo kama serikali tumeendelea kusimamia. Lakini rai yangu, wakulima kwa ujumla wake wao wavumilivu, wawe na subira, mazao yao yasubiri yapate uhakika wa kuuzwa katika masoko makubwa ili waweze kupata bei nzuri kuliko wanavyofanya sasa kujaribu kuuza ikiwa katika hatua zile za awali. Kwa hiyo niombe Watanzania.